Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii anakuwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Sawa, na mimi mkali, lakini tukutane kwenye tuzo tuone nani mkali zaidi kwenye jambo gani au kwenye engo gani. Kwangu mimi ninaona ni jambo jema sana ambalo tulilikosa kwa muda mrefu sana. Mimi kwa mfano tuzo zile zilizokuwepo mwanzo kabla hazijaacha kufanywa, mwisho mwisho wakati zinafanyika nilichukua tuzo tatu usiku mmoja. Yule Kala aliyeingia kwenye lile geti wakati anaenda kuchukua zile tuzo na yule Kala aliyetoka pale ni Kala wawili tofauti kabisa kwenye level ya sanaa. Kwa sababu Kala aliyeingia kwenye mlango ule ulikuwa unaweza kumuita Mwanza akaifuata milioni 1, lakini Kala aliyetoka pale yani alikuwa anakuambia milioni 6, milioni 5 hapo na unatoa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ninaona kwangu mimi naona ukubwa, nimeuona kwa macho yangu ukubwa na umuhimu wa tuzo. Zinakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Zinakunyanyua, zinakupa nguvu, zinakupa imani, zinakuaminisha kwenye makampuni. Mimi nilipata ubalozi, nikapata matangazo, nikapata mavitu kibao. Yani mahela unayaona yanakuja. Yani kama ndo kichaa unaweza ukapagawa. Yani kwamba hiki kimetokea kitu gani? Lakini ni tuzo ndo zimesababisha. Msanii wewe yule yule na ngoma yako ilikuwa ile ile, yani wiki iliyopita au jana ile ile ngoma. Sio, unanielewa? Lakini leo hii thamani inapanda. Kwangu mimi niwaambie kabisa kwamba tunatakiwa tumshukuru Mungu sana kwa uwepo tena wa tuzo hizi ambazo mimi imani yangu inaniambia kwamba zitaenda kurudisha ushindani, lakini zitaenda kurudisha ile heshima ya muziki wetu ambayo ilikosa kwa muda. Lakini kingine tulikuwa tunakosa kuingia kwenye tuzo au kategori za kutoka mataifa mengine Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa mfano, mtu akiwa anataka kuandaa tuzo zake Zimbabwe, labda zinataka kuhusisha wasanii wa Afrika nzima, anafanya research kwa kuangalia hao wasanii wamefanya nini ndani ya nchi yao. Kwa hiyo cha kuanzia ataanza kwenye tuzo za ndani za kwao. Msanii gani alishinda tuzo gani ndani kwao, ndio wanamnominate. Mara nyingi wanatumia hivyo vigezo. Sasa leo hii sisi hatukuwa na tuzo yoyote ya ndani, kwa hiyo ina maana watu wa Botswana wakitaka kufanya research wanakuja wanagundua kwamba hakuna msanii yoyote amechukua tuzo ya ndani. Kwa hiyo wanaona mbona tuwanominate wasanii hata wa Kenya, hata wa Uganda, hata wa wapi. Kwa hiyo kwangu mimi pia ninakwambia ukweli kwamba tuzo zetu za ndani zitatuongezea kupata tena kuingia kwenye vinyang'anyiro vya tuzo zingine nyingi zaidi duniani. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani ujio wa hizi tuzo ni ujio wa imani mpya ya sanaa yetu, ni ujio wa ari mpya ya sanaa yetu. Na mimi nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wao ndo wamesukuma hili gurudumu kwa nguvu kubwa kupitia Wizara ya Sanaa. Na ni kweli kabisa niseme kwamba hizi tuzo, ninaomba niwaambie wasanii, tunakuwaga na malalamiko. Unajua hata tuzo za mwanzo nadhani tuliwakatisha tamaa wadau kwa kuwa na malalamiko. Ukikosa kosa, ukipata pata, yani waliopata waache, kwa sababu hata usipopata wewe bado amepata mtu ambaye yuko kwenye sanaa, ambaye kupata kwake kumeichachua sanaa, yani kwamba kuna ameweka pilipili kwenye chakula ambacho kilikuwa kimepoa. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani wasanii tukubali kwamba wakati mwingine utapata, wakati mwingine utakosa. Asante sana.
Hapo hapo Kala, kuna tuzo zilizopita kuna malalamiko mengi kwamba wanapeana kwa kujuana. Natamani vitu gani ungeviona kwenye tuzo za Vazi za Safari?
Mimi nikutolee mfano wa kweli kwamba nilivyoingia pale siku ile nimekwambia aliingia Kala Jeremiah tofauti na aliyetoka alikuwa Kala Jeremiah tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi tu niseme kwamba hakuna kujuana, kwa sababu kungekuwa na kujuana mimi nisingepata tuzo. Nilikuwa mtu wa kawaida, kijana wa kawaida kabisa. Hizo ni story ambazo mtu anazitengeneza baada ya kukosa tuzo. Hip hop haiwezi kushuka chini kwa sababu hip hop ndo maisha yenyewe. Unajua wewe mwenyewe unaishi hip hop. Huyu hapa anaishi hip hop. Hip hop ni uhalisia. Kwa hiyo uhalisia hauwezi kuondoka. Uhalisia yani kwamba utaamka, utakunywa chai, utaoga, utanawa, utafanya chochote unachokifanya. Yani hip hop ni maisha, ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo hip hop kushuka haiwezekani kwa sababu hip hop ndio imezaa hii miziki yote iliyopo sasa hivi, na hip hop ni mziki ambao mara nyingi unazungumzia masuala halisia ya kijamii, ni mziki ambao unazungumzia masuala ambayo yako kwenye nyakati. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama mziki wa hip hop umeshuka, japokuwa labda naweza kusema labda pengine haujapewa nafasi kubwa kama miziki mingine, lakini sio kushuka. Kwa sababu kushuka maana yake ni kwamba watu hawajafanya hip hop vizuri au zilizofanyika zimefanyika katika kiwango cha chini. Asante.
Okay.
Labda tuweze kurudi kwenye muziki wetu sasa.
Unajua kule sasa washaanza na waziri kashaingia.
Muziki kwa sasa unaonekana una matabaka sana. Sababu kubwa ambayo labda unaiamini kwamba ni kwa nini muziki wa sasa umeweza kuonekana kama una matabaka makubwa sana?
Matabaka ni kwa sababu ya timu, kwamba huyu ni timu A, huyu ni timu B, huyu ni timu C. Hizo timu tu nadhani ndo zilizoleta matabaka, na matabaka yako zaidi kwa mashabiki kuliko hata kwa wasanii wenyewe, kwa sababu hata wao wasanii ambao wako kwenye timu hii na timu hii na timu hii hawana huo ugomvi wa kiivo, lakini kuna watu wameshikilia bango. Ni kama Simba na Yanga tu, yani kuna watu mpaka wanazimia, wanakufa Simba ikifungwa, watu wanakufa Yanga ikifungwa. Lakini hakuna kiongozi wa Yanga anaweza kafa kwa sababu Yanga imefungwa, hakuna kiongozi wa Simba anaweza kafa kwa sababu Simba imefungwa. Lakini kuna watu wanakuwa tu yani wana ule ushabiki sana, wamepitiliza kiasi kwamba mpaka wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani ni masuala ya mashabiki tu ambao wameamua kuzibeba hizo timu na kuamini kwamba kuna ugomvi, na kwa maana hiyo sasa kuna huyu afanye hiki, huyu asifanye vizuri, huyu asifanye vizuri hizo.
Okay, ningependa kumalizia hapa. Unawashauri nini wasanii wa hip hop ambao wako mtaani alafu na pia hawajaamua kuperform kama wewe?
Hip hop ni uhalisia kama nilivyosema mwanzo, wajitokeze wafanye kile walichokuwa nacho, kile walichokuwa nacho ndio kitakachowafanya waitwe wasanii. Unajua kuwa msanii halafu hujafanya hujadeliver chochote, unakuwa msanii. Hata mimi nilikuwa msanii zamani ambaye nilikuwa naimba, lakini nawaimbia watu wawili watatu ambao kiukweli kabisa bado huwezi kuonyesha yani ule uwezo wa kipaji chako, lakini pia huwezi kuwa na hicho kipaji hakiwezi kuwa na manufaa kwa watu wengine, kwa sababu mimi ninacho imani, mimi kama Mkristo nina imani kwamba nilipewa kipaji changu kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yangu mimi. Yani ili niwasaidie watu wengine kupitia kipaji changu. Sasa ina maana unahitaji kundi kubwa la watu kuwasaidia ili, kwa hiyo lazima ujitoe huko uliko ujaribu kusubutu. Na sasa hivi kuna social media, kuna yani sasa hivi kutoka sio lazima usikilizie kama zamani. Na sasa hivi sio lazima uende hata studio urekodi. Sasa hivi hata ukijirekodi na simu yako tu na chana bila hata beat unatupia. Watu wanatafutwa. Mimi nisha kumtafuta binti moja nikaja nikamwambia sio yuko nchi gani huko. Nilimuona tu ameimba sana, yani sauti ni hatari, katotototo kadogo. Unamtafuta mtu kwa sababu unaona huyu alichonacho sio cha kawaida. Ukiwa na kitu ambacho sio cha kawaida sasa hivi unatoboa tu. Yani sasa hivi unatoboa tu blaza, hakuna kukubania.
Mashabiki mtaani wanasema baada ya Kala Jeremiah kuoa sasa kama vile umedrop kimziki.
Mimi kwanza sijaoa. Kwa hiyo hiyo story ya kuoa kwanza sijui umeipata wapi. Mimi sijaoa. Ile ilikuwa ni wimbo ambao mara nyingi ushatokea tayari, ulishafanyika na ilikuwa ni wimbo tu tulitengeneza mazingira kama ya ndoa imefungwa, lakini haikuwa imefungwa ndoa, ilikuwa ni wimbo. Mimi sijaoa.
Tegemea ndoa mwaka huu.
Kuoa unajua ni pango la kimungu. Kwa mimi Mkristo ninaamini mke mwema hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Bwana akimleta mke mwema
Jamaa, kuna issue ya mirabaa.
Ndio tunaenda kujadili, ndio maana nataka niwahi.
Sasa kuhusiana na mirabaa kwamba wasanii wakubwa watakuwa wanapata ile nafasi ya kupiga ngoma zao kwenye radio na kwenye TV, na kuna wasanii wadogo ambao bado underground, so unahisi hawatapata nafasi kama hiyo?
Okay.
Unajua hili swala kwa sababu serikali imeliingilia na serikali haiwezi kukubali kwamba watu wapige mziki kwa sababu tunamlipa. Watapiga mziki kwa sababu mziki unatakiwa upigwe na serikali ndio itakayokusanya mapato, wala sio msanii anayekusanya mapato. Kwamba unapiga wimbo wangu ili mimi nije nichukue hela kwako, hapana. Serikali ndio inayokusanya mapato. Sasa serikali inapokusanya mapato inaweza kusema kwamba bana, huu wimbo underground huyu naye ana hela yake, apate hela yake, hata kama haukupigwa sana, kwa sababu serikali mfumo, ndio maana tunaenda tukasikilize, kwa sababu hatujui mfumo utakuwaje. Inawezekana kwamba hela inakusanywa yote, alafu inagawiwa labda kutokana na vipengele tu kwamba vijana hawa wasanii wa level hii watapata hiki, wala wasanii wa level hii watapata hiki. Lakini mimi siamini kwamba msanii underground ndo asipewe pesa kabisa kwa sababu yeye ni underground. Siamini hivyo.
Kala, nataka niulize swali la mwisho, labda kutetea tuzo zako kutegemea nini mwaka huu kutoka kwako?
Kama kuna tuzo hapa, kama leo ndo tunazizindua, kama zitafanyika mwaka huu mapema na kwa nyingi tu. Wewe subiri nikuonyeshe. Mimi sinajua sasa hivi kumekuja tuzo. Ikija tuzo tu mimi nakutolea mangoma ambayo ya kituzo tuzo. Mimi najua pa kupita blaza. Yaani mimi nakutolea jimbo fulani hivi ambao wote watadumbukia humo ndani, alafu mimi nachukua tuzo zangu kiurahisi.
Okay, una chemistry nzuri sana na Walter Chilambo, msanii wa R&B, au sio?
Sasa mimi mangoma kama yale kungekuwa na tuzo situngeyachukua matuzo.
Kweli, lakini tutegemee labda ngoma na wasanii wengine wakubwa wa R&B kina Harmonize, Diamond au Alikiba labda.
Yaani wote hao unaona Harmonize, Alikiba, Diamond. Unajua Diamond nilishawahi kufanya naye wimbo zamani sana pale Tongwe Records. Sema ukafutikaga wimbo. Yule Yudi na Mind Yudi, producer Yudi alipoteza ile ngoma rafiki yangu kitambo kidogo, ilikuwa mwaka 2000 na ilikuwa na 10 ile na 10, yes, na 10 na 11. Kitambo kidogo na 10 na 11 pale. Nilitoa wimbo na bwana Diamond, piga bonge la chorus nikachana sana, ikafutikaga. Kwa hiyo yani vitu vishafanyika, lakini pengine vitajirudia tu kufanyika, lakini mimi msanii yote anayefanya vizuri muda wowote naweza nikapiga naye ngoma.
Au sio?
Yes.
Shukrani.
Asante sana.
Fresh sana.
Asante sana, asante sana.
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa akili cha ajabu.
Kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii anakuwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.